Jina langu ni Mau Mpemba, kazi yangu ni kilimo. Kuna siku nalima hasikia pa ama litoa macho nkajua kuna dege lishakatika ya bureki. Kuangalia kumbe helikopta la Masafi laniletea maji ya Masafi. Basi tokea siku niliyoyaonja maji hayo, utasema wanitilia buhuri. Maji matamu, maji masafi, masafi kweli. Nakwambia nalala nayo, natembea nayo, mtu akinipokonya hutamani nimpige magumi. Haja mami napona, nikikosa maji masafi takunywa maji gani? E jamani, maji masafi we.
Ndiyo, Masafi kutoka Mohammed Enterprises Limited yanapatikana Tanzania nzima, tena kwa ujazo tofauti. Pia kwa kupitia wakala wao wa Zanzibar, fika Mosal Company Limited. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nao kwa simu namba 0773 850800. Maji ni maji, ila Masafi ni bora.
Fumbua, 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 fumbua macho. Fumbua, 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 fumbua macho. Macho kodo, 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 fumbua macho. Macho kodo, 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 fumbua macho.
Wewe kijana, kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani.
Salamu alaikum mume wangu.
Wa alaikum salam. Habari za hapa?
Nzuri, karibu.
Haya, asante.
Karibu.
Ndio kushamaliza hivyo?
Karibu pite ndani.
Mpite wapi? Haya, aliyekwambia mtu mume apokewa hivyo nani? Mtu mumewe namna kumpokea ndio hiyo? Eh? Wewe hata ufikiri? Mimi ninatoka tokea asubuhi hapa jua halijachomoza. Hapa narudi najichokea, nategemea nikifika kwangu nipokee mke wangu kwa mahaba na mapenzi. Leo waje hapa wang'ang'ania nko bado kwa sababu wajua ndio mna moja mbomo. Washindwa kunipokea vizuri mie. Hati hivyo ndio wanifanyia hivyo. Ha? Wewe husomi hata mule kwenye mitandao, kuna Facebook, kuna TikTok, kuna Instagram, YouTube, watu wakumbatia waume zao mule tena raha mustarehe, raha wagombani na mtu. Leo naja hapa kwangu mie washindwa kunipokea vizuri, wang'ang'ania nko bado.
Sasa mume wangu, mimi hayo mambo ya TikTok sijui wapi huko, mimi na hayo mambo wapi na wapi. Mimi ninachokifanya ni kile nilichofahamishwa na wazazi wangu. Halafu hata kama uko kukumbatiwa ndo hapo nje, si wingi huko ndani.
Ati wazazi wangu. Haya, kwanza wazazi wa kungwi walenichagua sie hana maana hata moja. Alikuja hapa kazi yake kwangu pika mchele na kuku kila kila. Halafu kisha akabaki kutupiga sie chabo. Halafu swala la kukumbatia, kwani mie ninakuoa leo sikujui. Lini ulionikumbatia humo ndani? Ha?
Sasa mume wangu, kuna haja gani ya kupiga zogo hapo nje kuwapa faida majirani? Sipita huku ndani basi tukamalizane huku ndani. Si tuna chumba chetu vo, tunaweza kuongea ndani tukaelewana, hata kama ukanipiga hakuna atakayejua.
Jirani gani? Jirani gani mhofia mie? Asiye hili analile kula tuna lako hapa. Juzi tu mwodoka nkamati wana mke wangu wala sasema neno na hile lilikera. Sasa mi hapa ni kwangu, kwanza wewe mke wangu nakuoa kwa pesa zangu. Mahari sio kwa pesa ni wala sijachangiwa. Mwisho wa siku shughuli yangu ilipofanywa, yule jamaa yule kuja kula kwenye shughuli yetu. Kuja na bakuli hili ya kichukua chakula. Leo mno wanakanifanyia jeuri, una njia gani ya kunifanyia mimi jeuri wewe? Ati sasa ninachokwambia, ili halibu malizia hapa, nitaka kuacha.
Aka kuniacha tena? Haya, kinachofanya mpaka uniache kitu gani? Ndio hili tu.
Hilo alifanya dogo. Waliona dogo hili? Mimi uniaibisha hapa, sina amani. Nategemea nje hapa mpedi bediwe angalau mpate fursa kwa mke wangu mnipokee kwa mahaba na mapenzi, lakini leo aje hapa nifanyia jeuri ambaye sema ndogo hili. Tena sitaki kuachia hapa. Ndakuachia mbele ya macho ya kakako kwa sababu mimi naona choyo wenzangu wanavyofanyiwa. Wapeti peti watu waanza kufuatana naye tu kasema namfuata kwako, ukifika waona wewe aibu. Sasa naenda kuacha mbele ya macho ya kakako ili naye aone uchungu kwa sababu ni jeuri mkubwa ya mshenzi ule naye.
We dongo. Koma tena, koma ukome. Majirani, majirani, majirani gani hao unawazungumzia? Eh?
Unagombana na mkeo eti kisa kukumbatiwa. Ukijiangalia vizuri wewe una hadhi ya kukumbatiwa wewe? Kwa kipi hasa ulichonacho mpaka huyo mke wako kukumbatie? Huduma ya kumpa mke imekushinda. Usifikiri hatuyajui, tunayajua, tunanyamaza tu. Huna chochote unachompa. Yale mafuta ya kusukia yanakushinda kumpa mkeo, anakuja kuniomba mimi, halafu eti ukumbatiwe kukumbatiwe. Lo, po hasidi nari we fisadi wa motoni.
Nyamaza sungura mweupe wewe. Kwanza wewe ushikia adabu hasa sija kusema wewe. Wewe unayakotana ya nikuja nyumba. Kwa juzi tu kumuingiza Musa uso ndani hapo. Wala sasa sema bwana sema sijui. Najua kama moja. Mimi skuli zangu siku zote nachelewa kurudi hapa. Basi narudi pale na kukuta Musa uso ajizamisha mwage ule. Enda mmemenda halafu asemaje? Nyamaza kabla sija au kutia adabu.
Umbea.
Shenzi. We, haya, twende wapi? Twende. Twende twende. Mimi sijamaliza na wewe. Ana ni huyo. Ondoka. Sisi naanza kwako.
Sasa kwani lazima uniburute kama hivyo? Si ninakwenda mwenyewe au?
We! Wewe kwanza usiseme neno hata moja. Takupiga kibao kimoja tu au meno yang'oe. Ukishafanya mapengo hutacheka na mtu wala hutatakwa.
Kwani lazima uweke kelele? Unataka kukusanya watu hapa? We huoni aibu?
Haya, ati nione aibu. Aibu mwana nani? Eh? Kwani namwogopana ni hasamie? Haya nikauchi au? Kazi lote lililovaa kutoka juu mpaka chini. Haya muone nani aibu kwa mfano. Kwanza takubangwa wewe kimicheweni micheweni usinifanyie kijinga wewe. Sawa? Ongoza njia, twende. Pita mbele, twende. Twende huko. Sasa nakupande kikubwa wewe. We, kwanza panda mlima.
Mungu, Mungu, subiri kwanza, subiri. Nimechoka sasa.
Wewe kwanza usiniambie jambo lolote.
Basi basi basi.
Takupiga jiwe moja nikupeleke kwenu maiti. Shenzi wewe. Ah, turudi hapa. Usije nikimbia.
Uvunje, si tujenga shirika kwa na kuja kukopa pesa. Huna desturi. Mtu akifika nyumba kwa mtu lazima awe na heshima. Ah! Bwana shemeji, mbona muonekana nyote wawili munsawijika uso, hamuna furaha, kuonesha kama si kwema huku. Kuna kitu gani?
Hapa ninakuja kuachia nduguyo.
Kunkuja niachia ndugu yangu wataka safiri ama vipi?
Huyu nakuja mpa talaka lakini mbele ya macho yako. Kwa sababu anaonifanyia mie si mema, si riziki nao hata kidogo.
Sasa wataka mpa talaka kunjiri nini? Au tatizo kubwa hasa ni jambo gani?
Ehe. Bwana huyu hajui mapenzi. Hajui mapenzi hasa. Tokea siku niliyomuoa hapa, mie sijenda hapo nyumbani kwangu mimi nikakumbatiwa. Yeye kazi yangu kupokea vifurushi tu, lakini suala la kunipa mie raha zile za ndoa sipati. Sasa mie hao wanifanyia, nyie mlifunza kitu gani huyu? Ati mlifunza kitu gani kwamba ashinde kunipa mie zile stara ambazo naona choyo kwa wanaume wenzangu mie, weza fuatana na mtu wala ukaona aibu. Mtu atukoewa ni mkewe vizuri kwa raha mustarehe, lakini mimi nikifika hapa aja mimi nakosa bahati hasa. Najiuliza hasa hii thamani ya kuitwa mume ni ipi? Wakati mimi naoa ili nisitirike. Hapo ndipo kuja kusikia fulani kamfanya nini? Mimi sitaki afikie hayo. Nataka huyu anipe ile kitu nahitaji.
Dongo, nikuwa hikuita shemegi, lakini kuanzia sasa nataka kuita Dongo kwa sababu yaonesha hasa wewe desturi huna. Hichi unachokifanya ni uzalilishaji. Maana yake wanitukana mie na wavyele wangu. Nakumbuka weye siku uliozwa huyu kwa kukabidhi sie, atoka kwenye mikono yetu akabidhiwa mikononi mo. Uliambiwa weye kwamba huyu kwenye malazi, kwenye mavazi, kwenye malaji, kwenye kumsomesha dini, maadili na tabia zote zilizokuwa njema, ama na kila jambo zuri, hiyo ni juu ya weye. Au kwa hapo kwenye hutuba ndoa pale ulipoozeshwa shehe kufundisha. Nashangaa Leo hii hadi hoja nishitakia mie kwamba hakukumbati jambo la mapenzi. Hiyo si kazi yangu. Wanifahamu vizuri? Wewe kuwapo wewe kwenye hutuba ndo ulivyosomeshwa. Na binadamu yuna mapungufu. Mapungufu ya huyo watakiwa uyarekebishe wewe tena kwa taratibu.
Mimi sijafungua darasa la ndoa. Kama mlishindwa kufunza nyie hapa kwenu, mie sina muda huo. Jukumu langu nikiamka asubuhi niende nikanitafutie mahitaji nimlete, lakini kinachokosekana hapo wakati naleta yale mahitaji, mapokezi si mazuri, si riziki nayo mapokezi. Hapokei vile inavyostahili huyu. Hivyo ndivyo hivyo. Kama ni wewe wafanyaje? Sasa mimi ninachosema kwa hili sikubali, nataka muacha mbele ya macho yo. Haiwezekani kwamba mimi naitwa mume halafu nikifika kule nikakaka kama bachela tu fulani hivi. Ati
Kwa hiyo lengo lo hasa wewe nkumwacha.
aka
Nikuulize jambo. Wajua kwamba huyu ukimwacha sasa hivi ni mara ya tatu hii humpati tena?
haya nani kasipata, kwani tapata mwingine, kwani lazima yeye? Mimi lakini ndani mpate mwanamke ambaye anaweza nistiri. No wali sitirike bwana. Iwaje leo anifanyie dharau? Mtu ni mke wangu lakini nifanye kama rafikie. Haya, kwamba wapigie askari niogope? Wewe mpigie askari wowote na hapa siondoki kama sijatimiza wajibu wangu. Ile nilokujia lazima nilikamilishe hapa. Wewe mpigie wewe askari.
Zube. Yahe bwana, Waswahili wasema kula jambo huenda kwa heri na kula jambo huenda kwa wakati na siku zilizopangwa. Ni muda mrefu sana ukinimwagia lawama, ukinisema kwa vibaya, lakini na mimi yote hayo hayabeba mgongoni. Ukaniambia bwana Mau unanifanya makosa, nikakuuliza makosa gani? Ukaniambia makosa ulionifanya. Mie ndugu yetu nsoma shirika, Kuanzia msingi mpaka sekondari, Tukenda chuo pamoja, tukasoma diploma pamoja, tukapanga mie na yeye twajaoana, na wewe ukanikubalia. Mwisho wa siku ndugu yako kamwozesha mtu mwingine. Nikakwambia ni kweli na mimi nakubali makosa, lakini siku zote jambo huenda kwa riziki. Yawezekana kwamba hii si riziki hiyo, lakini kama riziki hiyo basi tuombe dua utaipata. Sasa hichi ninachotaka kukuambia sasa hivi, bwana hapa kanaletwa ni mumewe, na mumewe asema atakamwacha, na akimwacha ni kwamba hampati tena. Ninachokuambia sasa, weye jiandae na mahari, halafu sasa tuhesabu hizi siku za eda. Zikimaliza tu uje utoe mahari, uchukue mzigo, kwa sababu kwanza ukimuoa wewe nitafurahi, tajua kwamba sasa hivi ndugu yangu atakaolewa ni mtu nzima, kwa sababu siku zote tuambiwa mtoto hakamati pesa, Na huyu hawezi mke huyu aliye naye, kwa sababu yuna akili za kitoto, hajawa mtu nzima. Mtu siku zote atakiwa aoe na mtunge aolewe ili wawe watu wazima. Sasa huyu kanaoa kanzidi utoto na ujinga, bado akina tongo za akili. Kifunga langoni letea leo. Basi ninachotaka ukiniletea kifunga mlango unilete na chupa moja ya maziwa, kwa sababu nataka njelainishe umoyo wangu. Kanitiribua mjinga. Haya, sasa watakamuacha kwa maneno hiyo talakae, au watakampa talaka ya maandishi? Nikuletee buku na kalamu.
Nani?
We
Asalala. We leo hasidi wa ndoa za watu. Kumbe wewe ushenzie. Wewe si kwambia kwamba kakeo hafai. Si kwambia kule. Waona leo? Haya, mimi naleta kesi yangu hapa ili mradi uzungumze na nduguyo, aniombe samahani, anikumbatie mbele ya macho yo. Leo ndio kwa zao ya chochea mambo. Aliyekwambia kwamba nitakamwacha nani? Ati lengo langu kwamba hapa uje useme naye, lakini kumbe kunkwa mjinga. Kunkwa mjinga huna hata ile busara ya kiutu uzima. Ati ampigie mtu kwamba aje atoe mahari. Aliyekwambia nitakamwacha nani? Mimi mke wangu nkentaka. Na simuachi ngo kwa hili kunikosa. Kunikosa. Hunipati. Twende tu. Njoo tulio kuja siwajua.
Wenzetu. Kwanza mimi nakosea hasa kuleta kesi zangu hapa. Huyu ni mjingadi. Mtu wenye mbangu mjane, mke hana. Haya mimi sasa najidhalilisha. Bisha pale. Wafanyikiwa lengolo. Ina maana kwamba mimi mke wangu sijamwacha, alafu apigia tu simu mwingine kwamba hajatoe mahari au hizo ni akili hizo wewe. Ati nduguyo kwamba hajazo wewe nda. Hizo ni akili, inshanzi. Inshanzi yule msimuone vile adui.
Kumbe nyie bado mketakana. Mwanifanyia mimi masuala ya kitoto na ujinga. Mwanijaribu. Mie nikuwa sipigi simu. Msitake kuwa watoto na nyie mkanifanya mtoto mwenzenu. Hii simu ukitizama hata betri haina hii. Ushaiona? Mwacheza na akili zangu.
Usifumbe macho, fumbua, fumbua, fumbua kwa akili yako, chambua, chambua, chambua hata mbavu zako, utafute pa kuzitia na mboni zako, ondoa kabisa pazia.